Kiduchu, una muda gani hujafika shule?
Mwalimu, shule kivipi tena sihudhurii? Wakati mimi kila siku nakuja shule. Nikikosa kuja shule basi ni Jumamosi au Jumapili.
Sawa. Kama unasema ulifika darasani. Haya. Nipe somo langu nione.
Akiwa shule anauwaza mama we. Yeah.
Hii ndio daftari la somo langu mimi.
Mwalimu, mimi daftari langu liliniishia. Kwa hiyo nikaona bora niandike hapo kuliko kutokuandika.
Wewe si una wazazi? Ina maana wameshindwa kukununulia daftari, si ndio? Kiduchu, nakuwa ni mtu wa kupokea kesi zako kila siku. Shule ufiki, darasani huonekani, wewe kazi yako ni kuzurura tu mitaani. Mara sijui umeonekana na mjibaba huu, mara sijui umeonekana na mlevi huyu, mara sijui umeonekana na nani. Kiduchu, mbona unatutia aibu? Ni binti mwenye akili nzuri kabisa, bado tulikuwa tunakutegemea shuleni. Hili ndio somo ambalo mimi nimelifundisha na ukaandika katika daftari lako. Leo unanionyesha ni somo ambalo nimekufundisha, si ndio? Ndio kitu ambacho tunakifundisha kwa shuleni kwetu. Yaani yale niliyokuwa nayasikia pengine labda ningesema wanakusingizia. Umeona huko haitoshi. Ukaona bora uje kunidhihirishia kwamba kile unachofanya huko kina ukweli ndani yake.
Hapana mwalimu, mimi hiyo sio yangu.
Nilikuita kwa ajili ya kukupa suspension. Sasa kwa upuzi huu ambao umenionyesha, sina budi ya kukusimamisha kabisa shule ili uendelee ukamuite mzazi wako.
Naomba unisamehe mwalimu. Sasa mimi tena nikamwite mzazi itakuwaje?
Nikusamee kwa upuzi? Nyanyuka ofisini kwangu na utoke. Toka! Toka! Na upuzi wako mbebe nenda nao.
Ehe, shogangu, za siku nyingi, maana leo naona kama vile maajabu. Umeamua kuja kunitembelea.
Nipo ndugu wangu, usione tena kwenye hii hali yangu nilivyo, sitembei tembei sasa hivi nimekuwa mtu wa kutulia nyumbani.
Vipi na shemeji ya jambo? Maana sijamuona siku nyingi kama wewe, niliwakumbuka jamani.
Yaani hapa kwanza nimekuja tuongee vizuri kabisa, lakini naona ushaanza kuongea habari za shemeji, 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 shemeji kitu gani? Yaani ushanharibia mudi kabisa. Au unamtaka? Wewe sio unamtaka shemeji yako? Alafu kingine nishakumbuka, una kijola changu. Mimi nikajua labda kwenye hali yangu hii nilivyo, labda utakuja utaletea kijola changu, lakini aka umeuchuna. Na kukumbusha, naenda nikirudi nataka kijola changu na mtandio wangu kabisa uniandalie hapo, umenielewa?
Shogangu na mimi sijaongea kwa ubaya. Wewe mama Kijacho wewe. We Kamila. Kumekucha. Yaani huyu sijui atachaga nini kususa.
Sio kawaida yako bwana, mimi sijakuzoea hivyo. Mimi nakujua wewe, yani nikitoka hapa au nikiwa narudi nakuta unafanya shughuli zako, umechangamka, unaimba taarabu au unaimba mapambio. Sasa hivi ulivyokaa, lazima kuna kitu kinaendelea.
Naomba uniambie bwana.
Hamna shemeji, nimekaa tu.
Unajua hivyo unavyonificha sio vizuri, kwa sababu mficha maradhi kifo muumbua. Na mimi Dizonga ni ndugu yangu wa karibu sana. Kwa hiyo kama kuna changamoto ambayo mimi naweza nikaitatua, alafu sijaitatua, baadaye ikaja ikawa kubwa, lazima mimi nitajisikia vibaya. Kwa hiyo naomba uniambie nini kinaendelea.
Kweli shemeji yangu, yaani hapa ninavyokuambia, huyu ndugu yako tangia atoke hapa hajaniachia kitu chochote na sijui atarudi saa ngapi. Hapa ninavyokuambia njaa inaniuma hatari.
Kwa hiyo Dizonga ameondoka bila kukuachia hela?
Ametoka hapa ameniacha mimi nipo kitandani. Namwambia kuhusu hela ya kula, ameondoka huyo bila kunijibu kitu chochote.
Pole sana. Pole. Lakini hapa mimi sina hela. Nilikuwa tu na nauli hii, nadhani naweza kukusaidia.
Asante sana shemeji yangu, yaani umenisaidia sana.
Usijali, unajua bwana, mwanamke mrembo kama wewe kuwa katika hali kama ile vitu ambavyo havitakiwi kabisa. Na sisi tumeumbwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo in case siku nyingine ikatokea kitu kama hiki, Dizonga akafanya kama hivi au ikatokea changamoto yoyote ambayo unaona kabisa mimi naweza nikaitatua, usisite uniongea mlango.
Shemeji, alhamdulillah nimekutana wewe hapa, maana mguu nilikuwa nauleta kwako. Samani shemeji kukusumbua, naona umechoka, lakini shemeji, lengo langu ni kukwambia kuwa ndugu yangu siku hizi hayupo sawa, anafikiria sana na anawaza sana, hujui mpaka kazi siku hizi hafanyi kwa sababu ya mawazo. Sasa sijajua changamoto ni nini shemeji.
Wewe umekuwa nani? Umekuwa jaji wewe? Umekuwa hakimu wa kwanza kushika mahusiano ya watu?
Hapana shemeji, sio kwa ubaya, lakini hili nimeuliza tu nijue changamoto nini. Ndugu yangu hayupo sawa kiukweli.
Ana raha, si ana wewe. Mahusiano yangu na mume wangu naomba usiingilie. Ana raha, ana furaha, si ana nini, ni mume wangu mimi. Hapo ulipo hujaoa, mimba mtu yote hujamtia. Hivyo unajua uchungu wa mimba wewe? Afu eti oh, ana furaha, si ana amani. Wewe naomba tena unikome. Koma na ndoa yangu, unanielewa?
Shemeji, lakini isiwe vita. Nimeuliza tu kiupole, yaishe kiupole, tusifikie kokote.
Wewe nilipotoka huko amenivuruga, mimba inanivuruga, wewe mwenyewe unanivuruga, ni mume wangu mwenyewe ananivuruga. Tena usinichanganye, usinitibue kilango kabisa. Yaani uishie hapo hapo tena unikome.
Hey, bao. Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa, raha utamu utamu raha, akiwa shule anauwaza mama we yeah.
Kiduchu, mbona umejitandaza mbele za watu? Wewe una mawazo kama unataka kununua nchi.
Mi siko sawa tu, yani najisikia vibaya vibaya tu. Kuna matatizo tu kidogo shuleni yametokea na sijui nitayatatuaje. Nimeambiwa nimpeleke mjomba shuleni na naogopa kwenda kumuita. Mjomba wangu alivyokuwa mkali, aje ajue kitu nilichokifanya. Yaani sijui itakuwaje siku hiyo.
Hebu nitazame kwanza, au muoni ba mdogo eh? Au muoni ba mkubwa mbele yako hapa? Matatizo yako ni matatizo yangu. Kama inawezekana tuigize kama wanavyoigiza wengine kuleta uhalisia. Mi niwe kama ba mdogo ama ba mkubwa ili matatizo yako tuyasolve.
Kwa hiyo nataka kusema wewe ba mdogo. Basi sawa. Ila siku hiyo wakati tunaenda shule, hakikisha uwe haujalewa.
Mi mnywaji basi kiduchu, mi nagusagusa tu 1 2 1 2 1 2 naeka sawa hivyo. Sema sura yangu tu ndio imekaa kilevi, ila mi bia moja bia mbili
Kama tumekubaliana hivyo sawa, hakuna kulewa. Tukitoka hapa mguu mosi mguu pili, ukishamaliza kusuluhisha ndo unarudi kwenye mambo yako.
No, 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 no. I can't do that. I'm gonna do anything for you. Let's go. Let's go, baba mdogo nimesema let's go. Twende sasa nyumbani ukajiachie. Siku nyingine nitakupeleka.
Kiduchu yo, kiduchu, basi mtongoze. Kiduchu yo, kiduchu, basi mtongoze. Kiminicho, kiduchu, basi mtongoze. Kiduchu yo, kiduchu, basi mtongoze.
Yaani wewe ambacho ukijui, wewe ni mwanamke mzuri sana. Afu wewe ulivyo hapo. Wewe sio kuvaa vijola. Wewe tabia kuvaa viungo fulani vya Kinyamwezi, bing bing vicheni, afu perfume kwa mbali vinanukia. Lakini umenivutia sana for my heart. Yaani umenifurahisha. Ukinikubalia tu, wewe sio kuishi Mbezi, wewe unabidi ukaishi Mbezi Beach kule, Kawe, Coco Beach, kwa asili miogo unakula miogo sana. Naomba nikubalie, niko chini ya miguu yako. Afu ambacho kijui mimi ni brand tena star wa East Africa nafahamika.
Hivi kuna star gani mfupi kama wewe?
Yaani wewe unaweza kuona mimi mfupi, ila mimi si mfupi. Mimi ni mpana wa ustaa huko maisha nayoishi. Sasa wewe unavyoniona mimi, tupo na wanangu hawa watatu. Kuna mimi huyo, na kuna mwanangu mzee Yobo, na kuna mwanangu Dachi. Sasa hivi kameachanika kwa mjumbe mzee anaishi kule, ana kundi lake la dancers. Kwa hiyo mimi ni dancer mzuri sana. Sio kufika Kenya huko, Sumbawanga, da sijui Morogoro. Si kwetu jambo la kawaida tu, tunakwea pipa tu haraka tukishafika. Kwa hiyo nikubalie basi.
Em, cheza nione.
Sasa kucheza hilo dogo, wewe nijibu tu. Yeye umeshanikubalia?
Cheza nione.
Kuna mwanangu huyo Dachi kiduku chake, sema ngoja ni muenzi huyo. Alikuwa anacheza hiki.
Hapo ndio ujitahidi mwenyewe.
Haya basi sijajitahidi. Kuna yale mapiano unapiga kabisa yale. Unajua yale. Kwa hiyo nipo chini ya miguu yako. Na ukinikubalia tu, haki ya Mungu, mimi nakupa Mbezi ya kwetu Mpigi Magoe kule. Nakupa nyumba.
Yaani wewe ununuli gari mimi na kati mwenyewe unatembea kwa mguu. Yaani ungenishawishi kidogo ungekuwa mrefu. Lakini mtu nyewe mfupi, hela hauna, unanuka jasho. Bado uje unitongoze mimi, una akili wewe?
Dada, mimi nakupenda na tena ukinikubalia unakuwa na maisha mazuri sana. Sasa mbona unaondoka? Ndo haya maisha wanasema hivi, oya wanangu mimi mmenikubali, tumekubali. Kwa
Oya mwanangu, katika siku umeakanyaga, katika siku umechambia pilipili, ndo leo mwanangu. Wewe leo kama yule pale mama mtu mimi namstandia kila kitu.
Kaka, kumbe mama mtu mimi nikajua ile dei waka ndugu yangu ili nijiangalie vitu vyangu.
Oya mwanangu, mama mtu wangu dei waka. Oya baba, leo umeakanyaga kuba bake. Yaani katika siku ambayo umeakanyaga leo, wewe lazima uwe chakula cha masela mshamba video. Yaani mimi nastandia na uzalo lodi mwanangu, afu unachukulia dei waka. Oya babu, leo umeingia cha kike mshamba video.
Wewe
Yaani wewe leo lazima uwe chakula cha wauni.
Wewe, mimi bwana wewe kaka mimi niache.
Hey, baba. Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu utamu raha, akiwa shule anauwaza mama we. Yeah.
Hivi wewe
Jamani, usifanye mambo yakawa mengi. Wewe mgeni, mimi mgeni. Hili ni chimbo jipya kabisa linaitwa Wageni Guest House. Kwa hiyo tuingie ndani tuonyeshe ugeni wetu. Kwani kuna ubaya gani wageni wakawa ndani na wakafanya ugeni wao? Kuna ubaya gani?
Hivi wewe Butua unajifanya za mwamwa eh? Siku ile pale nilikwambia tupime, umekataa. Tumefika hadi hospitali, tupime, umekataa. Umepita kona hii, umetokea kona hii. Haya, leo tunakuja kufanya nini? Haya, umejuaje kama mimi ni mzima au sio mzima? Au mimi najuaje kama wewe ni mzima au sio mzima?
Kiduchu, kuna ubaya gani wazima wawili ambao ni wageni wakaingia nyumba ya wageni? Mimi nina maono, nimeona, nimegundua kwamba we mzima. Mimi napima kwa macho. Ha.
Alafu nyewe wanaume wengi mmekuwa mna tabia mbaya. Unamdanganya mwanamke, oh, nakupenda, nataka sijui nikuoe. Mwisho wa siku baada umpeleke kwako ukamtambulisha pando kwangu, unampeleka guest. Haya sawa, mimi nitakubali. Twende tuingie kwenye nyumba ya wageni. Lakini tupime kipimo ninacho hapa.
Kipimo? Sasa wewe unatembea na kipimo?
Sasa twende tukapime.
Haya.
Na utaendelea kula kwa macho hivyo hivyo kama ukikataa kupima na mimi.